Nione kwamba namna ambavyo hawa ex soldiers walivyorudi baada ya vita vya pili vya dunia, namna ambavyo walichangia sasa kunyanyua siasa za harakati, na ni kwa sababu hawa ex soldiers akiwemo Abdulwahid Sykes ndio ambao walicontribute katika uanzishaji wa vyama vya kisiasa.
No.
Walikutana, yani kulikuwa kuna combination kati ya ex soldiers, elites na watu ambao walikuwa wana dini katikati.
Naam.
Wale ambao walikuwa educated Africans. Mimi nawaita educated Africans kwa sababu mimi naamini kwamba Waafrika wote walikuwa educated, lakini sasa walikuwa educated in a formal education.
Ndio. Naam.
Kwa sasa naangalia namna ambavyo muunganiko wao ulisaidia kunyanyua siasa za harakati dhidi ya mkoloni, na siasa hizo ndizo zilizopelekea kupelekwa kwa miswada, kwa mfano kwenye Legislative Assembly, kutaka kwamba zile sheria ambazo zilikuwa zinawatenga Waafrika kutoka kupata bima ili waweze kupata bima. Kwa hiyo na reference ya Kenya ambayo kina Tom Mboya na wenzake waliingia kwenye Legislative Assembly 1957, 58 walifanikiwa kubadilisha sheria ya bima. Kuna sheria ilikuwa inaitwa Africa Life Insurance Control Act of 1946. Kwa wao ndo waliwezesha kubadilishwa. Sasa kwenye context ya Tanzania, wale ambao walianzisha hivi vyama waliingia pia kwenye ile Legislative Assembly. Najua unafahamu sana kuhusiana na zile harakati zao. Sasa mimi naangalia kwenye kipengele kidogo tu cha bima, namna ambao wao walienda kule wakabadilisha, lakini pia wale walioenda kwenye vita vya pili vya dunia walivyorudi, moja kati ya sababu ambazo walikuwa iliwasababisha wakawa politically active ni kwamba waliona wanajeshi wa kule wakiwa na bima, walikuwa wana bima wakiwa vitani.
Naam.
Walivyorudi hapa wakadai mahitaji yao, wakadai pensheni, wakadai compensation kwa wale waliokufa, kwa sababu wanasema kwa upande wa Tanzania zaidi ya wanajeshi Tanganyika 70,000 walienda, lakini walirudi 68,000.
Tanganyika.
Kuna data tofauti tofauti.
Ngoja nikate kauli hapo hapo.
Ndio.
Sijui kwa nini hii haielezwi. Ali Sykes ananihadithia mimi, anasema wao konvoi yao ilipokuwa ilifika Mombasa, sasa wanakwenda Bama wakisindikizwa na Royal Marine. Basi anasema kuna meli moja yao ilipigwa na torpedo za Japani ikazamishwa yote, watu wakafa. Anasema mtu mmoja tu alipona katika ile meli, anaitwa Magembe. Kataja jina moja tu, Magembe yeye alipona, alisurvive. Anasema lakini wakati tuko safari tunakwenda, anasema hatukuambiwa mpaka tulipofika. Kwanza wamefika sehemu inaitwa Kornegala, tuliona kwenye kitabu pale, ndo akaambiwa kuwa kuna meli moja imezama na watu wamekufa, na yeye jina lake likaja Dar es Salaam kuwa amekufa.
Amekufa.
Anasema mimi nimesomewa hitma kuwa nimekufa, kwetu wameweka msiba, mimi ni hai. Sasa siku nilipofika kakaangu Abdu alikuwa kwenye kambi nyingine, na yeye alikuwa tayari kishapata baa moja. Anasema kulikuwa na kafyu, lakini ile alipopigiwa, alipopelekewa message kuwa Ali tumemwona hapa yu hai, usiku ule anasema alichukua jipu juu ya kafyu akaja kwenye kambi yangu kuniona na akaleta habari Dar es Salaam kuwa mzima.
Yupo sawa.
Nilikuwa nataka kuhadithia habari mikasa ya vita.
Sawa sawa. Sawa sawa. Kwa hiyo nilitaka niweke hicho kipengele, nikasema basi ni kitabu nimekisoma, lakini kwa kiwango kikubwa sana bado una uwezo wa kunisaidia sana kuweza kuangalia namna gani, kwa sababu kuna unajua waandishi kila mmoja anaandika kwa namna yake. Waandishi wengi wa kizungu ambao tunasoma vinani vyao bado hawajaeleza vizuri namna ex soldiers walivyo contribute kwenye political movement, political development.
Nitakwambia kitu kimoja kwa hapa kwetu, kitu ambacho unaweza kusema hawa wenyewe wakiwaita ex-servicemen Waingereza Kiingereza, walichokifanya ni kuwa palitokea mgomo Wa dock workers 47 unaofahamu, umeeleza kwenye kitabu.
Yes, ex-servicemen. Yes. 47.
Ikawa vurugu siku zile wakaita Motrize, FFU wakaita Motrize, wakapambana na makuli, vurugu vurugu, watu wakamatwa, kesi mahakamani. Waingereza kaona hapa bwana, njia nzuri, lazima tuwe na collective bargaining. Lakini collective bargaining itakujaje? Tuwaruhusu hawa kufanya chama.
Sawa sawa.
Ndo Waingereza wakaanzisha ile Dock Workers Union, Workers Union of Dar es Salaam, Dock Workers of Dar es Salaam, na wakamchukua Abdu kuwa Secretary General wa kwanza 47, 47, 48.
Dock Workers
Na mtu aliyesaidia vile vile katika kumsaidia Abdu katika Dock Workers Union alikuwa Islam Barakat. Islam Barakat yeye wanamuita Mwafrika, alikuwa anasema ndio alikuwa Mwarabu wa kwanza kuwa African, Mwafrika wa kwanza kuwa labor inspector. Lakini Uafrika kwa sababu baba Mwarabu, mama Mwafrika, anatokea mtoto half caste.
Half caste.
Sasa Waingereza katika ile makindo wagawe wale, si yule si Mwarabu yule, yule Mwafrika, lakini mwenyewe Barakati unajua ndio Uingereza ukoloni ulivyo.
Yule ni Mwafrika.
Yeye anajinabisisha, mimi babangu Mwarabu, mimi Mwarabu bwana, anaingia kwenye kikundi
La Waarabu.
Sasa yeye na katika recommendation zake Waingereza akasema Abdu atafaa zaidi katika hii kazi, tutafanya, mimi namjua toka tuko wote baba huko, tutafanya kazi nzuri. Basi ikawa kile chama wanakiendesha pamoja.
Sawa sawa.
Labor Inspector Islam Barakati na Abdu Sykes ex-serviceman.
Ex-serviceman.
Lakini kisa unakijua nimekieleza vizuri humo. Kwa hiyo unaweza kuona kuwa na huu ulikuwa mchango wa hawa askari waliotoka vitani, vita vya pili kule Baba.
Ndio, ndio. Mchango.
Naam.
Sawa sawa. Sawa sawa. Nchi yetu imebarikiwa vitu vingi vya historia, kwa sababu nilikuwa namwambia mtu kwamba achana na watu wanavyosema sijui nchi imebarikiwa rasilimali. Rasilimali watu wakifikiria wanafikiria ni wanyama na madini, lakini
Si ndio unaleta pesa bwana? Unaleta pesa.
lakini imebarikiwa na watu ambao walifanya kazi kubwa sana, walifanya kazi nzuri sana, na tunakuwa tunaangalia vitu tu vya jumla jumla. Lakini sasa unaona kwenye topic kama ya kwangu ya bima ni kadogo sana, lakini kapo watu walifahamu.
Hapo.
Wale wazee hawakwenda kupata ma PhD, lakini walikuwa wanajua umuhimu wa bima.
Lakini vipi, mbona hapa hawakudai? Ndio nashangaa kwa nini hapa hawakudai hiyo?
Hawa hawakudai, wanasema kwamba ni kwa sababu ya mifumo yetu sisi.
Mm.
Wanasema kwa mfano watu kama kina Tom Mboya, kwa sababu kuna local forces na external forces.
Mm.
Sasa local forces za kwetu sisi zimetujenga kuishi kinini kijima, labda tuseme watu tunashikamana. Sasa hivi mzee Mohamed Said, mimi nikianza kuumwa hapa sihitaji kuwa na kadi ya bima. Wewe utatoa 10,000, mama atatoa shilingi ngapi?
Mm. Ndio ile kusaidiana ile.
Kusaidiana kwa watu hawakuhitaji nani. Lakini Kenya wenzetu hali ilikuwa sio hivyo. Kwa sababu ya ukabila, wengi ilibidi watafute bima mapema sana. Lakini sio hivyo tu, ile kacha ya wazungu wale settlers, wale walowezi, waliwafundisha watu mapema, waliwa orient mapema sana, hata wanasiasa kuona kwamba bima ni muhimu kwa maisha ya mtu kuliko hata kuwa na ndugu.
Mm. Mm.
Sasa ndo watu wakaanza kuchukua hizo life insurance mapema sana, wakachukua properties na hata hii bima ya gari ilianzia Kenya 1947 40, 45 baada tu ya vita vya pili vya dunia, ajali zikaanza kutokea nyingi Kenya.
Mm. Mm.
Wakoloni wakasema hapana, tuweke bima iwazuie wa Afrika kuwa na magari.
Mm.
Kwa hiyo wakaweka bima na ikawa viwango ni vya juu sana, ili Waafrika washindwe kununua premiums. Kwa hiyo lakini bado kuna matajiri walinunua.
Mm.
Walipokuja Tanzania, bei ya bima ya Kenya ilikuwa ni juu kulinganisha na Tanzania, kwa sababu Watanzania hawakuwa na watu hawakuwa wana interest na mambo ya bima, na watu wengi walikuwa wanaamini kwamba hata nikipata changamoto maana yake familia inakuja pamoja. Kuna hizi African ways of dealing with risks. Mtu akiumwa tuna contribute, mtu akifariki hatuhitaji kuanza kuangalia alikuwa na bima, sijui kampuni gani lije kushughulikia mazishi yake. Hapana, sisi wenyewe tunachangisha rambirambi na nini, anaenda anazikwa.
Kwa hiyo hiyo ndio imekuwa tofauti setup ya kwetu na Kenya. So mimi nafuatilia.